Pamoja na mafuriko haya kutabiriwa na kutangazwa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, lakini bado athari zake haziepukiki, ikiwepo kutokea kwa mafuriko kutokana na ukubwa wa mvua zenyewe. Hadi kufikia sasa, kwa mujibu wa taarifa za Jeshi la Polisi, kati ya tarehe 1 Aprili na hivi sasa tayari vimeshatokea vifo 19 vinavyotokana moja kwa moja na tatizo la mafuriko haya au mvua hizi kubwa. Lakini taarifa zaidi pia za kutoka katika mikoa miwili nitakayoelezea nazo pia zimeonyesha kwamba kuna ongezeko la vifo. Vifo ambavyo vimeshatokea nchini mpaka sasa hivi katika mikoa ya Lindi, Njombe, Tanga, Pwani, Morogoro, Manyara, Mbeya, Geita na Rukwa. Kimsingi karibu nchi nzima inapitia katika kipindi cha changamoto ya mvua kubwa. Eneo lililokumbwa na mafuriko na kuhitaji kamati ya kitaifa ya maafa ifanye ziara hadi sasa ni mkoa wa Pwani na mkoa wa Morogoro. Mkoa wa Pwani katika wilaya za Rufiji na Kibiti, wilaya ambazo zimeathirika zaidi, na pia mkoani Morogoro katika halmashauri ya Mlimba ambayo ipo ndani ya wilaya ya Kilombero. Ifahamike kuwa kuna uhusiano kati ya bonde la mto Kilombero na mto Rufiji. Maji yanayotoka Kilombero yanachangia asilimia 62 ya maji ya mto Rufiji ambao unakusanya maji kutoka mikoa mingi hapa nchini ikiwemo pia mito ya Ruaha Mkuu na Luwegu. Luwegu unatokea mkoani Lindi, wakati Ruaha Mkuu unatokea Iringa ukiwa unaunganika na matawi mengine yanayotoka katika mikoa mingine. Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, timu ya mawaziri ikiwa na manaibu waziri pamoja na makatibu wakuu wao na wataalamu wao ilifanya ziara katika maeneo yaliyoathirika siku ya Idi Mosi tarehe 10 Aprili na siku ya Idi Pili tarehe 11. Siku ya kwanza ilikwenda katika mkoa wa Pwani kwenye wilaya ya Rufiji na Kibiti, na siku ya pili ilikwenda, ambayo ilikuwa jana, ilikwenda Mlimba katika wilaya ya Kilombero. Timu hiyo iliongozwa na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu Mheshimiwa Jenista Mhagama. Na mbali ya kutoa salamu za Mheshimiwa Rais, salamu za pole, viongozi hao pia walifanya tathmini, ukaguzi wakitumia helikopta za Jeshi la Wananchi Tanzania na pia kutoa miongozo ya namna ya kufanya ukarabati katika miundombinu iliyoharibika ikiwemo ya madaraja, barabara, umeme, maji na hali kadhalika, kutoa maelekezo ya kufikisha misaada ya vyakula, afya na kadhalika. Mpaka sasa tathmini ya madhara ni kama ifuatavyo kwa mikoa hiyo miwili iliyoathirika zaidi. Mkoa wa Pwani mpaka sasa tuna vifo vitano, viwili katika wilaya ya Rufiji, viwili wilaya ya Kibiti na Kisarawe kuna kifo kimoja. Na tuna majeruhi wawili wilayani Kibiti na majeruhi watatu katika wilaya ya Kisarawe. Lakini kuna uharibifu wa mazao mengi ya chakula, mahindi, mpunga, ndizi, ufuta, mihogo, mtama na pia zao la biashara la pamba. Aidha, makazi, miundombinu ya barabara, madaraja, nguzo, umeme, shule, kituo cha afya cha kijiji cha Muhoro katika wilaya ya Rufiji kimesombwa na maji. Kwa ujumla kata 12 kati ya 13 za wilaya ya Rufiji na kata 5 kati ya kata 13 katika wilaya ya Kibiti na kata moja ya Kisarawe zimeathirika, na kwa ujumla watu 1014 wameokolewa katika wilaya ya Rufiji peke yake. Mkoani Morogoro mpaka sasa maafa haya yamesababisha vifo 28 katika halmashauri 8 za mkoa huo na kubomoa nyumba 1035 na nyingine 6874 zimezingirwa na maji. Katika mkoa wa Morogoro jumla ya ekari 34,970 za mazao mbalimbali zimeathirika pamoja na mifugo inayofikia 1466. Na hali kadhalika miundombinu mbalimbali kuanzia na reli ya Tazara, barabara, makalvati, madaraja kama nilivyotaja awali, pia katika halmashauri hizi 8 zimeathirika vibaya. Kamati za wilaya na mkoa zinazosimamia maafa zinaendelea na kazi ya kufanya tathmini ya uharibifu na pia kuangalia mahitaji gani ambayo yanahitajika ili serikali kuu itoe msaada. Aidha, misaada imeanza kuwasili kutoka kwa wadau mbalimbali na imekuwa ikipokelewa na kufikishwa kwa waathirika. Dawa za tiba, dawa za tiba ya maji pia kuhakikisha maji yanakuwa salama, huduma za afya, chakula, malazi, uokozi, usalama, ushauri nasaha na hali kadhalika askari maalumu wa maliasili wa kusaidia kupambana na tatizo la mamba wanaokuja na maji, vyote vimefikishwa katika maeneo ya waathirika. Nitoe taarifa tu, Kamati ya Kitaifa ya Maafa imechukua jukumu lake Na imeanza kazi. Na asubuhi ya leo kamati tendaji yake ambayo inaundwa na makatibu wakuu imefanya kikao na inatarajia kumtaarifu Mheshimiwa Waziri Mkuu baadaye leo kabla ya kikao cha ngazi ya mawaziri. Baada ya kuelezea, naomba nizungumzie mradi wa bwawa la kufua umeme la Julius Nyerere, si kwa upande wa uchumi wake au mafanikio yake, lakini kuhusiana na swala zima la mafuriko. Nitaeleza vizuri kwa kina, mnisikilize. Kwa kuzingatia kwamba eneo la mto Rufiji na bonde lake limekuwa na historia ya mafuriko, serikali yetu tangu miaka ya 70 iliazimia kubuni mradi wa kuyatumia hayo maji ili kupunguza mafuriko. Na ndipo wazo la kujenga bwawa la kuzalisha umeme au kufua umeme kwa kutumia nguvu za maji lilipozaliwa. Lengo lilikuwa kupunguza mafuriko na pili kuzalisha umeme. Hatimaye mwaka 2019 ujenzi wa bwawa ulianza na hadi sasa umefikia asilimia 98, huku kinu kimoja kikiwa tayari kimeanza kufanya kazi na kutoa megawati 235. Kutakuwa na vinu 9 jumla vitakavyozalisha megawati 2115 na kutosheleza mahitaji ya umeme nchini na ziada. Bwawa hili lina ukubwa wa kilomita za mraba 1194. Labda kwa kutoa picha, nini maana ya kilomita za mraba 1194? Niseme tu jiji la Dar es Salaam na ukubwa wake mnaofahamu lina kilomita za mraba 1393. Bwawa ni 1194, yani limepitwa na Dar es Salaam kwa kiasi kidogo. Labda uiondoe wilaya ya Temeke hivi, kitakachobakia chote ndio ukubwa wa bwawa lile. Lile bwawa lina urefu wa kilomita 100. Kilomita 100 ni umbali wa kutoka Ubungo mpaka Chalinze, au umbali wa kutoka katikati ya jiji kwenda Kibaha na kurudi. Nataka kutoa picha tu ya kwamba ni kubwa kiasi gani. Lina uwezo wa kuhifadhi maji mita za ujazo bilioni 32.782. Nini maana ya hizo mita za ujazo? Ni hivi, mita moja ya ujazo ina lita 1000. Kwa hiyo ukichukua sim tanki lile la lita 1000 moja lile lina mita ya ujazo moja ambayo ni lita 1000. Kwa hiyo tunapozungumzia ujazo wa mita bilioni 32 kama bilioni 33, tunazungumzia mapipa ya sim tanki bilioni 33, ndio ukubwa wa bwawa lile, na lina kina cha mita 184 karibu viwanja viwili vya mpira, ikiwa ni juu ya usawa wa bahari. Kazi ya kujaza maji ilianza tarehe 22 Disemba 2022, na ingawa tayari kulishakuwa na kina cha maji ya mita 75 wakati wanaanza kujaza, kwa sababu halikujengwa sehemu kavu, limejengwa sehemu ambayo ina maji. Ilikuwa inatarajiwa litachukua miaka mitatu kujaa lifike mita 184. Hata hivyo, kutokana na mvua kubwa zilizoanza Oktoba mwaka jana, bwawa hilo lilifikia mita 181 Februari mwaka huu. Ilipofika mita 181, shirika la umeme TANESCO liliamua kutoa taarifa kwa mamlaka za eneo la bonde la mto Rufiji ambazo ni wilaya ya Rufiji na Kibiti kwamba maji sasa yamekuwa mengi. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba kulikuwa kuna dalili kwamba yale maji ya mvua yalikuwa yanachukuliwa na bwawa kuanzia mwezi Oktoba mpaka Februari yangeweza kuvamia vijiji, lakini yalikuwa yakichukuliwa. Sasa baada ya bwawa kujaa, mto utarudia katika utaratibu wake wa kawaida. Na nieleze tu, ilipofika tarehe 5 Machi ili bwawa lilifikia kina chake kinachotakiwa mita 184 tarehe 5 Machi ya mwaka huu. Hizi mvua kubwa za El Nino zilikuwa zinapitisha maji. Maji yanayopita katika mto yalifikia mita za ujazo 8445 kwa sekunde. Nirudi kwenye masimu tanki ya lita 1000. Ina maana unapitisha masimu tanki maji 8445 kwa sekunde moja, yani nikivuta pumzi hivi nikiachia yamepita. Ndio wingi wa maji ulikuwa unapita. Na kufikia tarehe hiyo ilikuwa tarehe 15 Februari ndio kilifikia kiwango cha juu kiasi hicho. Na ndio maana shirika la umeme likahakikisha kwamba linatoa taarifa, na kwa sababu ilipofika kina kinachotakiwa lilikuwa linatakiwa liruhusu maji yaendelee na safari yake.
Mkumbuke haya sio maji yaliyozalishwa, haya ni maji yalikuwa yanapita, bwawa linayachukua, linayahifadhi toka Oktoba, limehifadhi kufika mwezi Machi likawa limejaa. Kwa hiyo baada ya kujaa sasa, ile bahati ya maji yale kuhifadhiwa ambayo yangeleta maafa toka Oktoba ikawa imefikia mwisho. Kwa hiyo wingi huu wa maji ni pengine nidokeze tu, huu wingi wa maji ya mwaka huu haufikii wingi wa maji yaliyokuwa yakipita mwaka 1974 ambayo yalikuwa ni mita za ujazo 13,212 kwa sekunde. Wakati huo bwawa hili halijafikiriwa, na ndio kipindi ambapo serikali ilisema kuna haja ya kujenga bwawa la kuzalisha umeme. Nidokeze pia hata hivi karibuni maji yamewahi kupita mengi sana, ilikuwa mwaka 2020 ambapo mita za ujazo 7,144 kwa sekunde zilikuwa zikipita, na hivi sasa imepita 8,445, zimeachana kidogo tu. Niseme kwamba maji yaliyopita mwaka 2020 na yanayopita sasa hivi ni karibu yanalingana kwa ukubwa, lakini hayafikii ya mwaka 74. Wale ambao mnafuatilia mtakumbuka hata mwanamuziki Mbaraka Mwinshehe aliwahi kutunga wimbo akiimba akizungumzia mafuriko ya Rufiji na maeneo mengine kama ya Ulanga. Kwa kuzingatia kwamba ili bwawa lilijengwa ili lipunguze mafuriko, mara baada ya kukusanya maji uwezekano ulipungua baada ya kukusanya maji kuanzia Desemba 2022, lakini mvua za El Nino bado zilikuwa zikiendelea, na hatua ya kuyafungulia haya maji iliyochukuliwa ilichukuliwa kwa kuangalia vipimo vya kitaalamu. Kwa hiyo walikuwa wanaangalia maji yanayoingia, kina cha maji na waruhusu maji kiasi gani. Na katika kipindi cha mwezi Februari na mwezi Machi, TANESCO imekuwa ikiruhusu maji, ikiyafungulia maji mita za ujazo 3,000 hadi 6,000 hivi. Kuna wakati kuna siku ilifika 7,000, lakini imekuwa ikiachia maji pungufu ya ile niliyohitaji ya zaidi ya 8,000 ambayo imekuwa ikiingia. Hizo ni mita za ujazo kwa sekunde kile ninapotaja. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama tusingekuwa na hili bwawa, ilikuwa mafuriko yaanze kutusumbua katika eneo la bonde la mto Rufiji mwezi Oktoba mwaka jana. Lakini tulipita, tukapita Novemba, tumepita Desemba, Januari, Februari. Kwa kuwa mvua ziliendelea kama mamlaka ya hewa ilivyotabiri na maji yakawa yamekuwa mengi, TANESCO ikachukua tahadhari na ikataarifu mamlaka na wananchi walipewa taarifa, lakini wengi hawakupenda kuondoka katika maeneo hayo wakidai kwamba wamezoea changamoto ya maji kwa miaka yote ya maisha yao. Na hivyo basi kinachoendelea hivi sasa ni kwamba bwawa limeshafikia ukomo wake wa kuchukua maji na maji yaliyobaki yanaendelea na safari yake kwenda baharini, lakini ni maji mengi, sio kiwango cha kawaida. Niseme tu kwa kawaida mto Rufiji unapokuwa katika mvua za kawaida, mita za ujazo kwa sekunde huwa ni 1400, 1500 labda mpaka 2000. Sasa hizi tunazungumzia zaidi ya 8,000. Mnaweza mkapata picha ya hali ilivyo. Kwa hiyo hisia kwamba pengine bwawa limesababisha mafuriko si kweli, si sahihi. Kilichotokea ni kwamba bwawa limechelewesha mafuriko ambayo yangetupata Oktoba katika eneo la bonde la mto Rufiji, limepunguza kwa kiasi kikubwa na bado linaendelea kupunguza, na uwepo wa bwawa ulitusaidia kupata taarifa mbali ya zile za mamlaka ya hali ya hewa, lakini kupata taarifa za haraka kutoka TANESCO kwamba tujiandae na tatizo la mafuriko.